Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, mambo vipi? I hope uko poa kabisa mtongo wa nguvu ambao unaendelea kuifuatilia Public Media popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Kama ninavyokuambia, hii hapa ni Public Media. Nipo hapa tayari na story kutokea kwa Konde Boy Harmonize, ambapo basi amemwandikia ujumbe mzito sana Richard Mavoko. Ni ujumbe gani huo Harmonize ameweza kumwandikia Rich Mavoko kupitia ukurasa wake wa Instagram? Ameweza kututhibitishia hilo. Basi kama kawaida yangu, na hakikisha unaendelea kufurahi na kuenjoy na zile habari zote kali, ama vipi? Of course, kwenye habari kamili ama story kamili, mchongo mzima umekaa hivi ni kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize siku ya jana Mei 6, 2020 aliweza kumtumia ama kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe mzito sana unaomuhusu Rich Mavoko ambaye walifanya kazi wote WCB, ingawa kwa sasa wote hawapo Wasafi. Harmonize ameandika hivi, mimi naweza kunukuu: familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko? Na nyuma ya hawa wasanii kuna familia nyingine pia. Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndiyo kama roho yake, ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hali hii hili kwa makusudi? Maana mzazi wa mwenzio ni wako pia, laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio unayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea. Muulize anafaidika na nini? Mungu ana sababu za na maana yake. Bro Rich Mavoko, kama mdogo wako na kuomba, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuombea Mungu akufanyie wepesi. Let us go bro, mdogo wako rafiki yako, nipo hapa muda wote. Ramadhani Karim. Huo ndio basi ujumbe alioweza kuuandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na ujumbe huo basi hajatumia hata mafumbo, ameuelekezea moja kwa moja kwa Richard ama kwa Rich Mavoko ambaye basi kipindi cha nyuma walikuwa wanafanya wote kazi walipokuwa WCB, lakini Rich Mavoko alikuwa ni wa kwanza kuondoka, japo kwa enzi hizo alikuwa yeye ndo wa mwisho kufika, lakini alikuwa wa kwanza kuondoka kwa figisu figisu za hapa na pale. Mambo mengi sana yalitokea, Rich Mavoko akaweza kupita hivi, lakini ametoka WCB akiwa bado hana nguvu ile ambayo ametoka nayo Harmonize na kuweza kwenda kujiendeleza. Ndo kama hivyo amepotea, watu wana shout, watu wana doubt amepotelea wapi? Basi kile kitu hakijampendeza mtu mzima Harmonize kuhusiana na swala zima ambalo watu wanalizungumzia na kumsema Rich Mavoko amepotea, amefulia na vitu vingine kama hivyo. Basi ametoa ujumbe kwa wote ambao mnamsema na kumwandikia maujumbe mabaya Rich Mavoko. Ujumbe wenu ndio huo kutokea kwa mtu mzima Harmonize. Nipende kukushukuru kuweza kutega sikio lako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media ambaye kila iitwapo leo na hakikisha kwamba unaendelea kunufaika na habari zote kali kutokea hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania na Public Media. Make sure kwamba umesubscribe. Hapo chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Ukibonyeza mara moja bana utakuwa umetisha kinoma noma, lakini utakapoibonyeza tu itakujia kengele. Ile kengele pia unataka uibonyeze mara moja ili kujihakikishia mazingira ya kuwa mwanafamilia, na pale tu tunapoweka habari zetu unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Nikushukuru pia kwa wewe ambaye unaendelea kujikinga na corona, na kwa ambaye haufanyi hivyo nikukumbushe, kama utakuwa umejisahau corona kweli bado ipo, lakini Mwenyezi Mungu bila shaka anaendelea kutusikia na kusikia vilio vyetu, tunaamini ili nalo litapita. Nipende kukushukuru, till next time. This is Public Media Entertainment Headquarter.